Kwa nini Mungu aliruhusu historia ya kahaba iwe kwenye Biblia, kitabu kitakatifu? Kwa nini? Kwa sababu ukahaba sio jambo jema. Ukahaba ni jambo ovu kwenye maisha ya kiungu na kwenye maisha ya kawaida, kwenye tamaduni za watu wa kawaida. Ukahaba sio jambo jema, ukahaba ni jambo ovu. Lakini swali, kwa nini Mungu aliruhusu historia ya mwanamke yule kahaba iwemo kwenye kitabu kitakatifu, yani Biblia? Kwa mtazamo wa kibinadamu unaona kama sio sawa, lakini katika hali ya kiungu ni sawa. Kuna mitazamo miwili. Ukijiuliza hili swali kwa mitazamo ya kibinadamu unaona kama sio sawa. Kwa nini ukahaba sio jambo jema? Ukahaba ni jambo ovu katika historia ya wanadamu, lakini katika jamii mbalimbali, katika tamaduni mbalimbali, ukahaba ni jambo ovu. Kwa hiyo kuwamo kwenye Biblia unaweza ukapata maswali mbalimbali. Kwa nini? Kwa nini ikawepo kwenye historia? Marko 2:17 inajibu kwa nini. Kwa sababu Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sikuja kuwatafuta wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hiyo Marko 2:17 inajibu sababu kwa nini historia ya yule mwanamke kahaba imo kwenye Biblia, au Mungu aliruhusu iwemo kwenye maandiko matakatifu, wakati ni tabia ya mtu ambao haifai mbele za watu na haifai mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuja kuwatafuta wenye haki, alikuja kuwatafuta waovu, alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Kwa hiyo ukikuta historia za watu wenye dhambi kwenye Biblia, maana yake ndio ilikuwa harakati ya Yesu kuja duniani. Haleluya! Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, kawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Yesu alipokuja alikuwa hana mwanafunzi, lakini injili zake na huduma yake ilijitwalia wanafunzi 12. Akafanya wanafunzi, akawafundisha wawe kama yeye, akawafundisha wajue kuishi na kanuni za Mungu na sheria za Mungu na kuzifata. Akawafinyanga wawe kama yeye na wakawa kama yeye. Anapoondoka anawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa, mataifa, mataifa kuwa wanafunzi wangu. Maana yake nendeni mkawabadilishe watu ambao hawafai, watu wa hovyo, wenye dhambi, watu wabaya ambao jamii imewakataa, jamii imewatenga, ni watu wasiofaa kwenye jamii. Nendeni mkawafundishe, nendeni mkawafanye wawe wanafunzi wangu. Ilikuwa ni harakati ya Yesu na ni harakati za Mungu na ni harakati za Injili, kuwatoa waovu kwenye uovu wao na kuwaleta katika himaya ya Mungu na kuwatengeneza wawe watu wa Mungu wanaofaa kwa Mungu, wawe vyombo vya Mungu, wawe watakatifu kwa Mungu. Ndiyo maana historia ya kahaba Mungu akaiweka iwepo, kwamba kahaba akashikamana na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wakaingia kwenye nyumba ya kahaba, wakapanga mipango ya kimungu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na faida ya Mungu. Kahaba naye, yule mwanamke muovu, yule mwanamke asiyefaa, naye akashiriki hiyo mipango, alafu wakafanikisha mission ya Mungu, alafu wakafanikisha lile jambo ambalo wapelelezi walikuwa wameliendea pale Yeriko. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali kwenye mji fulani, kwenye familia fulani, kwenye kikundi fulani, ukikutana na waovu, ndani ya hao waovu kuna watu watashikamana na wewe, kuna watakao kusaidia, kuna watu wana asili ya Mungu ndani yao, wana chembechembe ya wema ndani yao, wana chembechembe ya utakatifu ndani yao. Hata kama hawako ndani ya Mungu, lakini bado wana asili ya Mungu ndani yao. Wanaweza wakakusapoti katika jambo lolote la kimungu unalolifanya. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 6 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Kwa hiyo jema lake moja alilolitenda yule kahaba likamfanya asiuawe pamoja na waovu wengine, likamfanya asiuawe pamoja na watu wengine wabaya ambao walitakiwa kuuawa. Sura ya 16 na ule mstari wa 6. Ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana huyu hapa mbele yangu. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo.
Maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Sasa hapa tunaweza tukajifunza mitazamo ile 7. Anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kwa mtazamo wa kibinadamu na kwa macho ya kibinadamu, Eliabu alionekana anafaa kuwa mfalme. Kama Mungu angempa nafasi kwamba Yese, kwamba Samueli nenda kwa Yese kajichagulie mfalme, angemchagua Eliabu. Kwa nini? Biblia inasema alipofika mbele yake Samueli alimtazama Eliabu akapata kibali kwa Samueli. Samueli akasema, yamkini Masihi wa Bwana ndiyo huyu. Kwa nini? Machoni pake amepata kibali. Mungu akagundua kwamba Eliabu kapata kibali kwa nani? Kwa Samueli. Kwa hiyo Samueli anafikiri, anadhani kwamba ndiye aliyetumwa kumpaka mafuta. Ndio maana Biblia inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake. Maana yake kwa kumtazama tu uso wa Eliabu ulifaa machoni pa Samueli awe mfalme wa Israeli. Anasema hivi, wala urefu wa kimo chake, kwa sababu ndivyo vipimo vya Samueli vilivyokuwa. Alipomtazama uso akapata kibali, urefu wa kimo chake akaona kwa umbile hili, kwa muonekano huu, kwa uso huu anafaa kuwa, anaweza kuwa mfalme katika Israeli. Lakini Mungu akasema, Bwana aangalii kama binadamu waangaliavyo. Kwa nini? Wanadamu wanaangalia nje, lakini Bwana anaangalia ndani. Haleluya! Kumbuka alikuwa ni nabii Samueli, lakini alikuwa hajajua katika nyumba ya Yese nani ni mfalme, ni nani ametumwa akampake mafuta. Maana yake unaweza ukawa nabii lakini bado usijue nani ni mfalme katika nyumba ya Yese, nani amekusudiwa na Bwana katika nyumba ya Yese. Mungu asingeingilia kati ule mchakato, Eliabu angepakwa mafuta awe mfalme. Lakini kwa kuwa Mungu aliingilia kati, yeye Mungu alikuwa ni anamuelekeza Samueli. Ndio maana Mungu akamwambia, anza kuangalia humo ndani, usiangalie muonekano wa nje, usiangalie mtazamo wa nje, angalia ndani ya mtu. Kwa nini? Uongozi uko ndani ya mtu, hauko katika muonekano wake wa sura, hauko katika kimo au urefu wake, uko humo ndani. Mungu anaweka roho ya uongozi ndani ya mtu. Inawezekana katika muonekano asifae, kama vile Daudi walivyoona kwa muonekano wake tu hafai kuwa kiongozi. Kwa muonekano wake kwanza ni mdogo, hafai kuwa kiongozi. Kwa hiyo wakimuona kwa nje, ile physical appearance hawezi. Lakini Mungu hakuwa anaangalia umbo la mtu, umbile la mtu, muonekano wa mtu, alikuwa anaangalia kitu cha ndani. Kwa hiyo kitu cha ndani ndicho halisi ambacho Mungu anakiangalia, na kupitia hicho ndiyo Mungu anamuinua na anamuweka mtu katika nafasi. Kwa hiyo vile ulivyo sivyo ambavyo Mungu anakuangalia katika nje, isipokuwa yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako ndiyo anayojishughulisha nayo. Kwa hiyo yale yaliyo ndani yanaweza yakamuonyesha Mungu kwamba hufai kuwa kiongozi wa kanisa, hufai kuwa kiongozi wa kijiji, hufai kuwa kiongozi wa mtaa, hufai kuwa kiongozi wa shule, hufai kuwa kiongozi wa taifa, hufai kuwa mbunge. Ni wapi? Ndani. Ndani ndiko ambako Mungu akiangalia anaona huyu hafai kuwa kiongozi mahali popote pale. Na ndani Mungu akiangalia anaona huyu anafaa kuwa kiongozi mahali popote pale. Kwa nini? Bwana haangalii kama binadamu waangaliavyo, maana binadamu wanaangalia sura ya nje, bali Bwana anaangalia moyo wa ndani. Kwa hiyo linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemu za uongozi, ndiko zinakotoka chemchemu za kimungu, ndiko zinazotoka chemchemu za neema, ndiko ambako Mungu aliangalia ndani ya Daudi akaona Daudi kwa kimo chake hakifai kabisa, lakini kwa roho yake, kwa moyo wake, kwa yale yaliyo ndani yake anafaa kuwa kiongozi wa Israeli. Kuna namna unatakiwa kuonekana mbele za Bwana, sio mbele za watu. Usitengeneze sana muonekano wako wa nje, tengeneza sana muonekano wako wa ndani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unapomtazama mtu usimtazame kwa muonekano wa nje, mtazame kwa muonekano wa ndani. Inawezekana muonekano wa nje ukiongozana naye hakufai, ukiongozana naye atakuaibisha, ukiongozana naye watu hawatakuelewa.
Lakini kwa ndani ndio baba wa familia huyo, ndio mama wa familia huyo. Huyo ndio ambaye mtaenda naye mpaka Kanani. Aliyoyabeba huko ndani yanaweza yakakubeba na wewe, yakabeba na ndugu zako, yakabeba majirani, yakabeba biashara, yakabeba uchumi, na mkafika mnakotakiwa kufika. Anza kubadilisha mtazamo. Pokea ule mtazamo wa wale wapelelezi. Hakikuwasumbua kwamba Rahabu ni kahaba, hakikuwasumbua. Walichokuwa wanakiangalia na kukitafuta, je, Rahabu anaweza kumbeba Kristo? Je, Rahabu anaweza kutuhifadhi tukamaliza operation yetu tuliyoifuata Yeriko? Haleluya. Wakati mwingine tunajishughulisha na mambo ambayo hayatusaidii. Wakati mwingine tunawaangalia watu walivyonyoa, tunawaangalia watu walivyotengeneza kipilipili chao, tunawaangalia watu walivyo wamesuka rasta, tunaona hawafai. Lakini Mungu akiangalia yaliyo ndani, anaona huyu ni mtumishi wangu, anaona huyu sio Sauli ni Paulo, anaona huyu sio muuaji. Haleluya, haleluya. Badilisha mtazamo, badilisha fikra. Inawezekana kuna watoto wako umewakatia tamaa kwa sababu ya tabia zao na muonekano wao wa nje kwao, lakini ndani yao Mungu ameweka vitu vizito ndani yao. Ndani yao Mungu ameweka moyo wa uongozi, spiriti ya uongozi iko ndani yao, roho ya uchaji iko ndani yao, roho ya utumishi iko ndani yao. Ukija kwenye mtazamo wa nje unaona haki ya Mungu, yani ningeweza ningeua huyu binti, ningeua huyu kijana, ningeua. Lakini Bwana anamwambia Samueli, mimi siangalii kama nyinyi mnavyoangalia hiyo ya nje, hiyo inayooperate. Mimi ninaangalia uwekezaji kwenye moyo, uwekezaji kwenye moyo, yaliyowekezwa kwenye moyo, niliyowekeza kwenye moyo ndio ambayo yanaweza yakamconvince Mungu akashuka kutoka mbinguni akaja duniani. Kwa nini? Kuna uwekezaji wake ndani ya mioyo ya watu. Hata kama shetani ameharibu watu, lakini Bwana bado haangalii ule uharibifu wa shetani, anaangalia ule uwekezaji wake ndani yake. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mitume wa Yesu si walimkimbia Paulo? Waliposikia Sauli anapiga injili wakasema ni mtego jamani, ni mtego huo, tukimbie. Huyo ana kibali kutoka kwa wakuu aje kuwatesa na kuwaua mitume wa Yesu, wanafunzi wa Yesu. Ana kibali huyo. Haleluya. Anania naye alikataa, akasema Bwana yule ametumwa kuja kutuangamiza. Akamwambia hapana, nenda, kwa maana ni chombo changu, kitalibeba jina langu. Na ndio alioandika vitabu vingi kwenye Biblia. Yule ambao walimwangalia kwa mtazamo wa uuaji, walimwangalia kwa mtazamo usiofaa, walimwangalia kwa mtazamo wa ukahaba, ndio aliyekaribisha wapelelezi, ndio aliyewaficha wapelelezi, ndio aliyewafunika wapelelezi. Wakamaliza misheni yao, alafu baadaye wakaivamia Yeriko. Haya ya, yule waliomuona ni muuaji ndio huyo huyo ambaye Mungu alipombadilisha akawa chombo kiteule, ambaye alikuwa haogopi kufa kwa sababu ya Bwana, haogopi kufa kwa sababu ya Injili. Lakini wanadamu na mitume wa Yesu kabisa walimtazama kwa namna ambavyo wenyewe walimtazama. Hawakutazama yale ya ndani, wakatazama ya nje, wakamkataa, wakamkimbia, wakamtenga, lakini akaendelea na Injili. Inawezekana kuna watoto umewatenga, lakini nataka nikwambie majira yameshatimia, saa imeshatimia, wakati umeshatimia. Utakutana nao wanasimama na Bwana, utakutana nao wanachapa Injili, utasimama nao, utakutana nao wako na neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Haya ya, kwa sababu Mungu ana mitazamo na wewe una mitazamo. Mungu ana mitazamo na wanadamu tuna mitazamo. Tusiwakatie watu tamaa kwa sababu ya huo uovu unaopareti saa hii tunaouona. Tuangalie yaliyo ya ndani, tupeleleze yaliyo ya ndani ambayo Mungu ameyawekeza ndani yao. Haleluya, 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 haleluya. Hora upokosha kata. Naona nguvu za Mungu zimeshuka hapa, sio za kawaida. Muonekano wa Daudi mbele ya watu ulimnyima kibali hata kuhudhuria ibadani nyumbani kwao, lakini kwa mtazamo wa Mungu ndiye aliyekuwa mfalme mtarajiwa wa Israeli. Wakati mzee Samueli ameenda kwa mzee Yese kumwambia Bwana amenituma tuje Ufanye ibada, ita watoto wako wote ibadani. Daudi ya kuitwa. Mtazamo wa mzee Yese kwa Daudi ulikuwa ni muovu na mbaya kweli kweli. Ita watoto wako wote ibadani. Sawa? Ita watoto wako wote wapi? Ibadani. Kuna mtoto akamwacha achungeje kondoo, ibada hazimuhusu kwa mtazamo wa Yese. Mpaka alipoambiwa na nabii wa Bwana kwamba kwani watoto wako wote wapo hapa? Akasema ambako akapo hapa ni kadogo sana, akafai, ni kadogo sana, akawezi, ni kadogo sana, kazi yake kanachungaga tu vikondoo kule, kanapambanaga tu na kondoo. Akasema sasa hapa hatutakula, hatutakunywa, hakitafanyika chochote mpaka hako mnako kaita hako kawepo hapa. Haya ya ya ya, sikiliza, hako ambako mnaona mahali hapa hapakuwa mahali pake, ibada hii haikuwa ibada yake. Hata akikosekana ibadani mnaona haina shida, huyo ibada haitaendelea mpaka aje. Mungu akupe kuona kama anavyoona yeye. Utaanza kuwaheshimu watu uliokuwa unawadharau. Utaanza kujiheshimu wewe mwenyewe wakati ulikuwa unajidharau. Utaanza kuona kuna utukufu ndani yako, kuna utukufu mbele yako ambao sio wa kawaida. Utaanza kujiona ni mama utakayezaa watumishi wazito katika taifa, wabunge na mawaziri wako katika tumbo lako, wengine wamezaliwa, wengine hawajazaliwa. Ukianza kuona kama Mungu anavyoona, ukianza kutazama kama Mungu anavyotazama, utaanza kuona mambo makubwa. Utaanza kuona yule Daudi ambaye wewe umempa kazi ya kuchunga kondoo, kumbe ndio mfalme, kumbe ndio mfalme. Wale uliowapa nafasi, kumbe hamna kitu. Orabashakata yeke ripo kori masaka. Tuna watu wengi mtaani walitakiwa wawe viongozi katika nchi, lakini macho ya kibinadamu yaliwakataa. Mifumo ya kibinadamu iliwazuia, ingawa ndio walitakiwa wawe viongozi. Angalia, mfumo ulimkataa Daudi. Mfumo wa Yese na mfumo wa nabii Samuel ulimkataa Daudi, lakini ndio aliyekuwa kiongozi. Ulimkubali mtu ambaye sio kiongozi. Mfumo wa mtumishi wa Mungu yeye mwenyewe, kuona kwake, kutazama kwake, vipaumbele vyake havikumuona mtumishi wa Mungu aliyekusudiwa na Mungu, haikumuona kiongozi aliyekusudiwa na Mungu. Tuna viongozi wengi sana wako mtaani walitakiwa kuwa viongozi wa nchi, kwa sababu mifumo iliwakataa, mifumo ya kibinadamu na mitazamo ya kibinadamu iliwakataa, lakini ni viongozi wakubwa sana. Kwa nini? Walipoonekana wakaonekana kana kwamba hawafai, lakini ndani ambako ndiko Mungu anakoweka uwekezaji wake wanafaa, sio kawaida. Lakini kwa sababu mifumo ya kibinadamu na macho ya kibinadamu huwa yanaangalia nje, tumepeleka bungeni watu ambao hawakutakiwa kuwa wabunge, wameteuliwa mawaziri watu ambao hawakutakiwa kuwa mawaziri, ni wenyekiti wa mitaa sehemu zingine ambao kwa kweli hawakufaa, ni watu ambao wamewekwa kwenye vitengo nyeti lakini hawakufaa. Mambo hayaendi, wizi serikalini unaendelea. Kwa sababu gani? Waliangalia umbo la nje, waliangalia sura, wakaona wanafaa. Mitazamo ya kibinadamu ikishaweka watu kwenye sehemu nyeti, taifa limeingia hasara. Wataingia mikataba mibovu isiyofaa na vitu nyeti vya nchi ambao nchi haitanufaika, watanufaika wengine. Kwa nini? Kuna watu wamewekwa na mifumo ya kibinadamu wawe viongozi, lakini kimsingi hawakutakiwa kuwa viongozi. Na kuna watu mifumo ya kibinadamu imewakataa wasiwe viongozi, ambao kiuhalisia ndio walitakiwa kuwa viongozi. Unashangaa yeye ambao sio kiongozi ndio ana pointi za maana na za msingi, ana logic kweli kweli. Anapozungumzia hayo mambo ya mikataba, mambo ya kisiasa, mambo ya uongozi, mambo ya kiserikali, unaona kabisa ise, hii akili jamani, mbona ipo huku? Huyu alitakiwa kuwa kiongozi. Alafu unashangaa yule ambaye ni kiongozi sawa, ni pumba, analetewa jambo mezani ambalo kimsingi anatakiwa alijibu kwa logic, analeta siasa siasa. Sikiliza, mifumo ya kibinadamu ikiwasimika watu kuwa viongozi, changamoto ndipo inapoanzia. Wanapelekewa jambo nyeti kabisa kwamba jamani, tunahitaji majibu ya hoja. Angalia hoja za mpinzani wako, alafu dili na hizo hoja za mpinzani wako. Unaanza kuleta siasa, kameenda kamerudi, kametoka kameingia. Ilimtokea nani? Daudi. Mifumo ya kibinadamu ilitaka kumkataa asiwe kiongozi. Bahati nzuri Mungu alisimamia. Wakati mwingine tunatakiwa tuombe kweli kweli, kabla hata ya uchaguzi wa 2025 tuanze kuomba mapema, Mungu atuinulie viongozi na Mungu asimamishe mifumo yake ya kiungu, ndiyo itembee na Na kuchagua watu ndio itembee, iongoze watu katika mawazo, katika fikra, katika kila kitu. Tunaangamia, tunaanguka kwa sababu tunasubiri kwanza uchaguzi uanze. Wiki kadhaa za uchaguzi ndio tunaanza kuomba, wakati wenyewe walishakaa vikao miaka na miaka na miaka, walishapanga mipango, walishapanga mifumo namna gani ya kufanya, huyu tutampitishaje ili akishakuwa kiongozi na sisi tuneemeke. Sio kiongozi ili nchi ineemeke, kuna watu wanampitisha ili wao waneemeke. Ikiwa Samueli alimuona Eliabu anafaa kuwa kiongozi na alikuwa tayari kumtia mafuta, kuna akina Samueli wengi sasa hivi tunao ambao ndio wamekaa kwenye nafasi za uteuzi. Wanateua watu wa hovyo, wanateua watu wa ajabu, kwa sababu ana mamlaka ya kuteua, ana mamlaka ya kumpitisha huyu awe mbunge kwenye chama chake, ana mamlaka katika serikali yake, ana mamlaka katika kitengo chake. Anaona huyu hapana, huyu aende, kwa sababu anajua akishaenda huyo kuna namna na yeye ataneemeka. Wapo wengi, wapo wengi. Haleluya, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Bwana angalii kama mwanadamu angaliavyo, maana yake taka kuona kama Mungu anavyoona. Taka kuona kama Mungu anavyoona. Samueli angekuwa na jicho la Mungu wakati watoto wa Yese wanapita pale, ameanza Eliabu, Bwana akamkataa, akaingia mwingine, Bwana akamkataa, akaingia mwingine, Bwana akamkataa, mwingine Bwana akamkataa. Angekuwa na jicho la Mungu, angewaona tu wale wote sio wenyewe. Angemuuliza mapema mzee Yese, watoto wako wote wako hapa? Maana yule ambaye Bwana amenionyesha hapa hayupo, kwa sababu nimeskani hawa wote humo ndani, hakuna mfalme hapa, hakuna kiongozi wa nchi hapa. Alikuwa hana jicho la Mungu, lakini alikuwa nabii. Unaweza ukawa nabii na usiwe na jicho la Mungu. Nenda kamuulize Samueli, alishindwaje kujua Daudi hayupo pale kwenye ile ibada ambayo ni Mungu amemkusudia, akataka kumpaka mafuta Eliabu? Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini bado ukawa huna macho ya rohoni. Unaweza ukawa nabii lakini usimjue Daudi. Mitazamo ya kibinadamu, mitazamo yetu binafsi ndio inayotugharimu. Tunashindwa kutembea ndani ya mapenzi ya Mungu. Tunachagua watu wasio sahihi kwa sababu tunawachagua kwa macho yetu. Mungu asingesimamia yeye mwenyewe zoezi la kumtia Daudi mafuta, amini Samueli angemtia mafuta Eliabu, maana alishapata kibali machoni pake. Kimo chake kilipata kibali, sura yake ilipata kibali, muonekano wake ulipata kibali, na kutembea kwake kama lilikuwa linatembea kwa maringo, kwa madago, na yes, sasa hili likiwa lifalme ndio wanaita mfalme wa Israeli apite hapa mbele, tunahitaji lijitu ambalo linatembea kwa mada. Angepita Eliabu kwa mtazamo wa nani? Kwa mtazamo wa Samueli nabii. Unaweza kupoteza watu muhimu kwenye maisha yako kwa sababu ya mitazamo yako ya kibinadamu. Haleluya. Maana yake ili usipoteze watu wa muhimu kwa sababu ya kuonekana kwao, maumbile yao, walivyo, anza kuangalia kama Mungu anavyoangalia. Watumishi wa Mungu kushirikiana na kahaba kwenye jambo la kimungu ni kiwango cha kuona ufito wa mlozi. Hebu piga hesabu, wangekuwa ni wachungaji au ni mitume au ni manabii au ni wainjilisti au ni walimu, unawaona wako 20 wote wameingia kwenye nyumba ya kahaba haraka haraka. Haleluya. Ungeona nguvu ya kahaba katika kuteka watu, ameweza kuteka mpaka na watumishi. Kwa hiyo ni kiwango cha kuona ufito wa mlozi. Ukiona watumishi wa Mungu wanashirikiana na kahaba, yani watumishi wa Mungu wanashirikiana na kahaba katika jambo la kimungu, ni viwango vya kuona ufito wa mlozi. Yeremia, unaona nini? Naona ufito wa mlozi. Umeona vyema. Anayesema nani? Mungu. Mungu aliweka ufito wa mlozi katika ulimwengu wa kiungu, alafu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Macho yake ya kiroho yakaskani yakaona wa mlozi. Kwa hiyo macho ya kiroho ya wale wapelelezi yalimskani na kahaba Rahabu. Hayakuona ukahaba, yaliona ni mtumishi wa Mungu mwenye hofu ya Mungu anayeweza kutusaidia katika harakati zetu za kimungu, na ndivyo ikawa. Kwa hiyo hawakuangalia ule ukahaba wake, waliangalia kile kitu cha kimungu kilicho ndani yake, wakashikamana nao, kazi ikaisha. Yesu kuingia kwenye nyumba ya Zakayo, mnyang'anyi wa mali za watu, mtu mwenye dhambi, na kuona na hakuna asiyemjua. Maana yake kila mtu alikuwa ni anamjua. Sio kila mtu aliona wokovu umeingia ndani mwa Zakayo, isipokuwa kila mtu alimuona Yesu kwamba amekosea. Kwa nini? Walikuwa wanamjua Zakayo ni mtoza ushuru, walikuwa wanamjua Zakayo ni mnyang'anyi wa mali za watu, ametapeli wafanyabiashara wengi, amewakuta wanadaiwa kodi za serikali, hakutaka kudili na kodi za serikali, akaanza kuwanyang'anya mali zao, akaanza kuwanyang'anya pesa, akaanza kuomba rushwa, kila kitu kibaya Zakayo alikifanya. Ndiyo maana Yesu alipoingia tu nyumbani kwake, Mambo yalipoendelea, yeye mwenyewe Zakayo akasema, Bwana, kuanzia leo nusu ya mali zangu ninawapa masikini, na ikiwa kuna mtu yeyote nilimnyang'anya mali yake, nilichukua kwa ila, namrudishia mara mbili. Ndicho alichokifanya. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwanza nusu ya mali kwa maskini. Pili, mtu yeyote niliyomtapeli, niliyomnyang'anya mali yake kwa namna yoyote ile, namrudishia mara mbili. Lakini angalia, akati Yesu amemuita Zakayo kutoka kwenye mti, Zakayo shuka. Leo tunaenda pamoja na wewe nyumbani kwako. Watu waliokuwa wanamuona Yesu, watu waliokuwa wanamjua Yesu, watu waliokuwa wanamjua Zakayo, wakaona Yesu angejua anakoenda kwamba hilo nilinyang'anyi halifai. Watu wafanyabiashara wamelia machozi hapo, hilo halifai, hilo ni likibwengo, hilo limedhulumu mitaji ya watu, limeua biashara za watu. Asingeenda na huyo mtu nyumbani kwake. Hawakuona wokovu kwenye nyumba ya Zakayo. Walikuwa wanaona bado, yani Yesu ameshaanza kushirikiana na matapeli. Hilo ni litapeli tena limekuwa rafiki la Yesu. Sisi tulijua Yesu mtakatifu, mtu mwenye haki, lakini sasa ameshaambatana na Zakayo. Sikiliza Zakayo anachosema, nusu ya mali zake anawapa maskini, na ikiwa kuna mtu yeyote alimnyang'anya mali yake kwa hila au kwa mababu, anamrudishia mara mbili. Walioona wokovu hawapo, wote waliona Yesu kakosea. Lakini ule wokovu ulipoingia ndani ukamfanya Zakayo aanze kusema yeye mwenyewe, na Yesu akamwambia Zakayo, leo wokovu umeingia nyumbani kwako. Haleluya, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Mafarisayo walichokiona kingine, Yesu alichokuwa ni anakiona ndani ya Zakayo kwamba moyo wa Zakayo umeshashuka, moyo wa Zakayo umeshaingia toba, moyo wa Zakayo unahitaji wokovu, moyo wa Zakayo uko tayari. Ndio maana akafanya bidii hata kupanda juu ya mti ili amwangalie tu, amuone tu Yesu, kwa sababu ameshasikia habari zake. Ule ni moyo wa kupondeka tayari uko ndani. Mtu mkubwa, mtu mzito hawezi akafanya bidii za namna hiyo. Kama umo ndani hakujasagika, hakujapondeka bado hawezi akafanya hivyo. Kama ana kiburi bado hawezi akafanya hicho. Lakini ndani kukisha pondeka na kusagika, ndani kukisha kuwa tayari, unaona mtu anaanza kutafuta madhabahu ye mwenyewe. Mtu anapanda, anaanza kupanda juu ya mti amuone Yesu ye mwenyewe. Na Yesu akamwambia, leo mimi na wewe nyumbani kwako. Hakumwambia leo wokovu umeingia nyumbani kwako kwanza. Alimwambia leo nitashinda nyumbani kwako. Baada ya kula, baada ya kunywa, Zakayo akaanza kufunguka yaliyo yako moyoni, kwamba Bwana, kuanzia leo nusu ya mali zangu nawapelekea maskini. Kuanzia leo naanza kujali maskini. Kuanzia leo naanza kujali wasio nacho. Kuanzia leo nakuwa mtu mwema. Na kama kuna mtu yoyote yule ambaye nilimdhulumu, nilimtapeli, ninamrudishia mali zake mara mbili. Nini? Moyo wa kupondeka ulishaingia ndani. Wengine hawakuona, Yesu aliona. Ndio maana akaambatana na nani? Na Zakayo, na akamwambia Zakayo, nilishaona huo wokovu ndani yako, nilishaona hicho kitu ndani yako. Leo wokovu umeingia ndani yako, kwa sababu wewe nawe ni mwana wa Ibrahim. Haleluya, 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 haleluya. Yesu kukubali kupakwa mafuta ya thamani. Yesu kukubali kupakwa mafuta ya thamani kubwa miguuni na yule dada kahaba. Sio kila mtu aliona maombi ya toba kwenye moyo wa yule dada, isipokuwa kila mtu aliona Yesu kanasa kwenye mtego wa kahaba. Unamkumbuka yule kahaba? Haleluya. Hebu twende tusome hapa kwanza. Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 7 na ule mstari wa 36. Anasema hivi, mtu mmoja katika Mafarisayo alimualika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Farisayo akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye thamani yenye Mariamu. Akafanya nini? Akasimama nyuma karibu na miguu yake, akalia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akiibusubusu miguu yake na kuipaka ile marhamu. 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Unaona bwana, Farisayo huyo Akasema huyu angekuwa nabii, maana yake alishamdharau Yesu kwamba hana maono yoyote, hamna kitu. Sawa, tunamuona ni nabii lakini ameshindwa kumtambua kwamba huyu anayemgusa hivyo, anayemfanya hivyo, aliyemsogelea ni mwenye dhambi, na Mungu hakai na wenye dhambi.
Angekuwa nabii angetambua. Sasa twende tuangalie 40 na 44. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simoni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amedondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Akaendelea na kuendelea na kuendelea. Mwisho wa siku akamwambia, umesamehewa dhambi zako. Haleluya. Sasa pointi yangu inasema hivi, Yesu kukubali kupakwa mafuta ya thamani kubwa miguuni pake na yule dada kahaba. Sio kila mtu aliona maombi ya toba kwenye moyo wa yule dada, isipokuwa kila mtu aliona Yesu kanasa kwenye mtego wa kahaba, kanasa kwenye mtego wa yule mwanamke, kanasa kwenye dhambi tayari ameshakamatika. Ndio maana huyo Farisayo alianza kuzungumza kwamba huyu Yesu angekuwa nabii, angejua huyo mwanamke ni nani, asingemruhusu amsogelee. Haleluya. Ndio maana tumesoma ile Marko inasema, Yesu anasema hakuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Kwa hiyo kila mwenye dhambi aliyemsogelea Yesu kwake lilikuwa ni dili, kwa sababu ndio mission yake aliyejia. Kuna wakati mwingine watumishi tunatakiwa kupanda viwango vikubwa kama viwango alivyokuwa navyo Yesu. Mitazamo yetu na kuona kwetu tuone kwa ndani, tusione dhambi za watu zilizo nje zinazoonekana nje. Tuone moyo wa kupondeka na moyo wa toba na moyo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu. Mitazamo yetu inatuharibu. Tunashindwa kukuza huduma sawasawa na ambavyo Mungu amekusudia, kwa sababu tumejiweka kuwa mahakimu wa dhambi za watu. Nilikwambia kuhani hakuwekwa kuwa hakimu wa dhambi za mtu yeyote yule. Kuhani aliwekwa awe ni mpatanishi kati ya wanadamu wenye dhambi na Mungu, ndiyo kazi yake. Habari za kuanza kuhukumu dhambi za watu sio ya kwake. Yeye ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Yeye ni mtu wa kuwatoa wanadamu kwenye dhambi na uovu na ubaya na uchafu na kuwakomboa na kuwaingiza katika ufalme wa Mungu. Hiyo masuala ya mtu anatenda dhambi kanisani anatengwa, hiyo kwenye Biblia haimo. Ni mifumo ya kibinadamu tu, ni mifumo ya kidini. Haleluya. Mtu anatenda dhambi alafu anatengwa. Kinachofuata maana yake endeleaga na dhambi huko huku kanisani marufuku, na ukija kaa nyuma kule. Biblia inasemaje? Mtu akigafirika mrudisheni kwa upole. Mtu akitenda dhambi mrejesheni kwa upole. Dhambi ile msiifanye ikaendelea ndani yake. Makuhani kazi yao ni kumkaribia na kumtengenezea tena mahusiano mazuri na Mungu, sio kazi yao kuhukumu. Makuhani wamegeuka kuwa wahukumu wa dhambi za watu na sio kazi yao. Kuhani aliyoitwa na Mungu, aliyowekwa na Mungu kwenye madhabahu, watu wenye dhambi ndio dili zake, watu wenye dhambi ndio mambo yake. Makahaba kuingia kwenye nyumba za makahaba ndiyo mahali pa kuingia kwenye nyumba za watoza ushuru, watu wa ajabu walionyang'anya watu mali zao, ndiyo kazi zao. Si ndio Yesu aliyoifanya? Ameingia kwa Zakayo mnyang'anyi, mwizi wa mali za watu. Wokovu ulipoingia, kuanzia leo na ajali maskini, kuanzia leo kila niliyemtapeli, niliyomuibia, niliyofanyaje, namrudishia mali zake mara mbili. Maana yake alijilimbikizia mali ambazo alikuwa hata mtu ukienda unamwambia mimi nilifunga duka pale, uliwatuma vijana wako kuja kunifilisi na mimi ulinifilisi. Alikuwa ni ana uwezo na yeye kumpa mara mbili. Mtaji wako ulikuwa wa shilingi ngapi? Wa milioni 20, kula 40. Alikuwa ni ana huo uwezo, alijilimbikizia mali za wizi sio kawaida. Alijilimbikizia mali za uovu sio kawaida. Mpaka anasema mtu yeyote niliyomtapeli, niliyomnyang'anya mali yake namrudishia mara mbili. Maana yake alikuwa na account ya unyang'anyi ya mali za watu sio ya kawaida. Simama juu tu.